Yes, kwanza kabisa ni kushukuru ya hapo ambayo umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kuwa ambayo unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo inatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo tuna taarifa hii kubwa kuhusiana na Stephen Wasira, moja ya mawaziri ambao waliongoza katika awamu tofauti tofauti, lakini vile vile moja ya viongozi ambao walikuwa na nguvu sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa katika chama chake cha Mapinduzi, licha ya kwamba alijipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na picha ambazo mara kadhaa zimekuwa zikisambaa zikimuonyesha akiwa amelala bungeni, picha ambazo amekuwa akizizungumzia sana na kutolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo ya kusema kwamba waliofanya hivyo ni watu ambao walikuwa na nia ya upotoshaji. Sasa taarifa ambayo imetufikia siku ya leo kuhusiana na Stephen Wasira ni taarifa kama ambavyo nimekuwekea katika video hii. Pata wasaa wa kuweza kumtazama mwanzo mpaka mwisho katika kile ambacho ameamua kukielekeza, na hii ni kama barua kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa sasa inaongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila kama wewe ni kijana unapaswa kutega sikio, kwani swala hili linagusa moja kwa moja vijana ambao kwa sasa tunapambana katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania ama.
Kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, uongozi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere umewashauri vijana kuacha kujipendekeza kwa viongozi na badala yake wakosoe na kutoa ushauri pindi wanapoona mambo hayako sawa. Akizungumza katika kongamano la kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara, mwenyekiti wa bodi ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Stephen Wasira amesema vijana wana nafasi kubwa katika kuleta maendeleo.
Unawezaje kumfanya mtu awe mzalendo asiyejua nchi yake? Anafanyaje? Maana uzalendo ni kuijua kwanza nchi yako, ya pili ni kuipenda. Sasa wewe unapenda nchi usiyoijua, unaipendaje? Utapendaje usichokijua? Kwa hiyo mimi nadhani challenge iko kwa nchi yote kwamba tuanze sasa kudirect mafunzo yetu kuanzia shule za nini, za msingi, ili tuanze kujenga uzalendo wa kweli unaotokana na watu kujua nchi yao, na ukiijua utakuwa na mapenzi nayo.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Profesa Shadrack Mwakalila amesema elimu ya uongozi na maadili itasaidia viongozi kufikisha uzalendo kwa wananchi.
Kwa majina anaitwa Profesa Shadrack Mwakalila, mkuu wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, na leo na sisi tumeungana na Watanzania wenzetu katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, na tumekuwa na kongamano ambalo hili lilikuwa ni kongamano maalum kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Na kongamano hili ambalo tumelifanya leo lilikuwa na kauli mbiu inayosema uongozi na maadili katika miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Nipende tu kukumbusha tu jamii kwamba chuo hiki kina historia ambayo huwezi ukaitenganisha na historia ya uhuru wa Tanzania bara, kwa sababu chuo hiki kilianzishwa miezi 4 tu kabla ya kupata uhuru rasmi ambao tulipata tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Na chuo hiki kilianzishwa kwa malengo maalum, na muasisi wa chuo hiki ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alianzisha chuo hiki kwa dhumuni la kuandaa viongozi ambao wangeshika madaraka katika nchi iliyo huru. Ikumbukwe kwamba kabla hatujapata uhuru, nchi hii ilikuwa na wasomi wachache sana. Kwa hiyo hivyo ilikuwa ni lazima viongozi waandaliwe. Kwa hiyo chuo hiki kina historia ya kuandaa viongozi, na chuo kama chuo tumesimamia hapo, pamoja na kwamba chuo kama taasisi ya elimu ya juu kwa maana ya kutoa mafunzo katika fani mbalimbali za kitaaluma, lakini chuo hiki tunatoa mafunzo ya uongozi
Nchi yako, kujitoa kwa manufaa ya nchi yako na kuja.
na maadili, uzalendo, taifa na mambo ambayo tunaamini kwamba haya ndio yatakayoendelea kulifanya taifa letu la Tanzania kuwa na ule umoja na mshikamano. Na hivyo basi kwa kupitia mafunzo haya ya uongozi na maadili ambayo tunayatoa, basi tunategemea kwamba taifa Pata viongozi ambao ni waadilifu, waaminifu, ambao kwa kweli wanaweza wakaendeleza hizi tunu za taifa na hii misingi iliyojengwa na waasisi wa taifa hili.
Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kilianzishwa miezi michache kabla ya uhuru. Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya TBC Online.